Kwa mada. Mambo ya rotational president, no way. Sio watu wengine wang'ang'ane huko usiku wanalala na mabibi zao wazae, wamekaa fua hapo alafu nangoja rotational president. Hakuna kitu kama hiyo. Fanya kazi usiku, muongeze namba yenu. Sasa hivi Wasomali wana vision 2050. Wasomali wanajipanga kuchukua urais 2050. Wanazaana kama panya. 10 10 10 10 10 10 na ni bibi wanne wanne. Unafikiri by 2050 watakuwa wangapi? Tutakuwa tayari washatosha. So mambo ya rotational president sahau hiyo. Hiyo tuache kudiscuss hiyo. Naja kwa mada ya IEBC. IEBC kura ishapigwa jamaa, wacheni kupoteza muda. Kura ishapigwa hii. Kwa sababu ukiangalia wale waliochaguliwa pale, na Sudi alituambia hata mfanye nini watajaza madebe. Watajaza. Ni upinzani amuke na iseme tumeamua ni Kalonzo, twende kazi. Lakini mpaka leo bado wanahanyahanya. Mara Matiang'i, mara sijui nani, mara sijui nani. Hiyo list yote vile umeisikia, hakuna mtu ataruka kwa Ruto hata mmoja kwa hiyo list yote. Wote hao naona ni waoga. So naomba upinzani. Mimi kwa sasa niko kwa bread based government. Nala mkate. Upinzani, jipangeni. Na umeona Ruto ameanza kazi, hakuna kulipa kitambulisho tena. Hiyo ni kazi ya baba, anafanyia Ruto welding, welding, panel beating, welding. Hata kufikia miaka miwili kiisha, itakuwa kila kitu Kenya imeanza kunyoka. Anakwenda kunyosha shaa sasa Raila, ambaye ndio co-president wa nchi hii sasa. Hata nataka Ruto ile kisu tugawane nusu, Raila alale na nusu, yeye alale na nusu. Asante sana.
Asante sana Bwana Spika, nikienda kwa mata juu ya time. Nataka niambie Bwana Karani, Moses alipozaliwa alifichwa. Yesu alipozaliwa alifichwa.
Proceed, Mheshimiwa Natembeya.
So hata saa hii rais wetu wa Gen Z tumemficha na yeye ndiye atakuja kuongoza nchi.
Chana.
So na ikisema nikienda mahali ile first motion ya kuwa eti uongozi mnangojewa mpewe is null and void. Hebu nipe ile mbinu ambayo tutatumia hiyo rotational presidential. Tutatumia mbinu gani? So tuharibu IEBC. Kwa tunasema mtu mmoja simama sasa, hata wewe mwenyewe ukikaa tu chini, ni hesabu ipi tunaweza tukatumia kufix hiyo mindset yenye unaleta hapa sasa hivi? Hiyo ni propaganda haiwezi. Wewe lala kule kwa nyumba, ongoja uongozi, wengine watakuongoza. Kitu ya pili nikisema, ukienda porini, mfalme ni mmoja na ni simba. Fisi na wanyama wengine hawezi enda kwa simba wamwambie tukawana hapa uongozi. Hakuna. Simba ni mmoja porini. Na hata uongozi tutabaki kuwa tu na simba, lazima aende ang'ang'ane. Hiyo nimemaliza. Na nikikuja hapa maneno ya IEBC. Hata saa hizi William Ruto achukue bibi yake amweke hapo, achukue Raila amweke hapo kwa panel, achukue watu wote aweke hapo, ataenda nyumbani. Wakenya tumejipanga. Hata Ruto mwenyewe ukimuuliza atapita. Ruto mwenyewe atakwambia atapita 2027. Wewe utajiwaste hapo. Ruto mwenyewe anajua. Na hata akipita anashindwa vile ataambia Wakenya kwa amepita kura. Hata apite.
Order, members.
Atashindwa vile atatuambia kwa amepita kura. So sisi tumejiprepare, Ruto ataenda nyumbani. Hatutaki kuangalia IEBC, sisi wenyewe ndio tuko na power ya kupeleka Ruto nyumbani, si IEBC. Asante sana.
Geoffrey, then Jency, come forward. Geoffrey, you have 2 minutes.
Asante sana Mr. Speaker. Nikiingia kwa mada na
Proceed, Jency, Geoffrey.
Mr. Speaker,
Order, member.
hii IEBC nafikiria ile selection panel kuna ile namba ilikuwa imegawanywa kwa mavyama, ambapo Azimio kuna watu walikuwa wanatoa na wakagawanyana Wiper, ODM.
Mi nikirejelea upande wa IEBC, nataka nichanganye na upande wa rotational government. The problem with our country, it's not about those people that we elect. The problem belongs to us, we as Kenyans. And the problems comes for inakuja upande wa corruption. Kuna mwanasiasa mmoja alisema tukitaka maisha bora hapa mbele, it is better these people who are hungry for leadership, they must be given one rule. If you are found guilty, you should be hanged.
Kuna wengine walipinga hiyo jambo wakasema kuwa Kenya bado hatuyuko mature in politics. This is the time that we are maturing. These people who are hungry for power, they should be hanged like Korea, Japan, and even Russia. They hang those corrupt leaders. Why not Kenya? Tunaongozwa na wazee na bado tunasema tujamature in politics. Yet hao wazee ndio wanaingia pale wanapora, na hata vijana pia wengine wanaingia na kupora Kenya. These people should be given tough decision so that they should not be hungry for that power, for that leadership. They should be given a demonstration, and that demonstration should be hanged or life imprisonment to improve the life of a common mwananchi.
Summarize. Thank you, members. What is it, Mheshimiwa Luda? My time is over now.